Alafu niambia hapa masista wenye hapa hawana nyege. Pope aliwapoteza. Pope aliwapoteza watu wa Catholic. Ni kama wewe uko kwa Catholic, jua wewe umepotea njia. Haujui mahali ulikuwa unaenda. Heri hata enda kwa hii kanisa ya zenye zinajitanga za roho. Utolewe hiyo mapepo ya roho ya Catholic. Utolewe sijui mwili. Hadi mwili ilikuwa Yesu ndiye mwenye alikuwa na hizo. Yesu hiyo siku alikuwa anatengeneza hizo hiyo mwili yenye walikuwa wanakula wanafunzi wake. Yeye ndiye alikuwa Mkatoliki anatoa wapi hiyo mwili? Anatoa wapi hiyo mwili? Yenye wanatokaga sijui siku sijui nini wanatengeneza mwili. Mwili gani mko na mnakuanga nayo? Mnaenda mnatengeneza mandazi hapo imekauka, mnakuja mnakatia watu mnawaambia hapa ati mwili. Mnaenda mnanunua pombe, mnaongeza hapa nini? Juice cola. Mnaambia watu ati hiyo ni damu ya Yesu. Catholic. Hiyo damu yenye mnatengeneza juice cola, mnadanganya watu ni damu ya Yesu. Mnaenda mnatengeneza mandazi imekauka, mnakatia watu mnawaambia ati ni mwili wa Yesu. Yesu peke yake ndiye alikuwa ametengeneza hizo vitu. Na nyinyi mnakuja kututengenezea vitu zenye haziko, mnadanganya watu, alafu unapata mtu bwana, hata mimi hata bibi yangu nikisikia anaenda Catholic. Heri tuachane na huyo mtu kwanza, huyo mtu anaweza kuwa ni mang'aa kubwa sana. Mimi sijaiona, yani kanisa hii kanisa ndio imenichanganya. Yaani ndio huwa nakaanga naifikirianga tu. Sijaiona kanisa yenye inakuanga na vituko kama si Catholic. Yaani inajipretend zile vitu zenye Yesu alikuwa anafanya ndio zenye inaweka. Yaani unabishana na mtu mwenye uwezani na level yake. So tukiambia huyo father ama tukwambia Pope, tunataka tuweke hapa maji ijaye super drum ututengenezee wine. Hata tengeneza. Uende hapa Kamven, uambie father mwenye aka hapa.